Watu wanapigana risasi, kuna milio ya risasi na nini na nini, lakini kuna condition ambayo niliita post traumatic stress disorder.
Mm, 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 Ndio hiyo.
Inakuwa now a disorder kwamba vitu kidogo tu vinakutrigger.
Mhm.
Uko hapa studioni tu, Karo ameweka ngoma fulani sijui ya risasi twa twa twa, alafu wewe unababaika unasema ndio wamekuja.
Mm.
Kwa nyumba tu umesikia ndege ameland kwenye mabati ya nyumba, unajua basi wamefika.
Mm.
So kule tu huenda yule ni mtu ambaye ako na post traumatic stress disorder, because post traumatic stress disorder, what it does, huwa tunasema ni iwapo umepata kidonda, tunatarajia kile kidonda kipone, lakini wakati mwingine unapata unabakia na scar na kovu pale ambayo linakukumbusha every time kwamba kumbuka ulikuwa umeumizwa.
Mhm. Mm. Mhm.
Mhm.
So that could be a sign ya post traumatic stress disorder. Unakuwa hypervigilant, you are very careful, milango unafunga, unawekelea chuma, unawekelea meza, unasukuma zote kabati, uhakikishe kwamba mlango umefungwa.
Mhm.
Na zinaonekana kwa njia nyingi.
Yes.
Utapata kuna mwingine aliwahi pata ajali kwa gari, anakuwa na shida kuabiri gari sababu amewahi umizwa akiwa na amewahi pata accident.
Mm. Yes.
Nimeona watu ambao unapata mtu amekosa, anasema yeye maisha yake hatawahi endesha tena because mara ya mwisho kuendesha gari alipata ajali.
Mm. Mhm. Sure.
So that could be a sign of post traumatic stress disorder.
Mhm.
Kuna wengine utapata kwamba aliingia kwenye ndoa akaenda akagongwa huko akachapwa, ana every time anaona a thought ya ndoa inamthreaten, inamshtua tu.
Mm. Mm.
Yes, so si jambo la kawaida, huenda ni mtu ambaye anahitaji matibabu, anahitaji usaidizi.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na maybe.